KAZI NA NGOMA.
Bana, sasa tumtafute tena afisa wa jeshi la magereza ambaye pia ni msemaji Bwana Lucas Mboje kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho tulichokuwa tunahitaji kumuuliza na kuweza kuzungumza naye, kwa sababu sasa hivi tunaona mambo yamekaa vizuri. Lucas Mboje, tunakusalimu tena kwa mara nyingine.
Ndiyo, habari yako Bwana Masu?
Aise, nzuri kabisa, naona mawasiliano yalikuwa yamekatika, lakini hatimaye tumeweza kurejea vyema tena.
Ndiyo.
Sasa tulitaka kujua kwanza, nyinyi kama jeshi la magereza na wewe ni afisa huko pale Dar es Salaam, mlimpokeaje Elizabeth Michael maarufu kama Lulu? Manake huwa kuna taarifa tunaambiwa bwana hawa wafungwa maarufu hawalali magerezani hawa. Nyinyi mlimpokeaje na namna gani ambapo mnatreat watu kama hao ambao tunaona wamekuwa na majina mtaani?
Kwanza kabisa
Ndio.
na ningependa kusema kwamba majukumu ya msingi ya jeshi la magereza ni pamoja na kuwapokea na kuwahifadhi gerezani watu wote wanaoletwa gerezani kwa mujibu wa sheria za nchi.
Ndio.
Tukishawapokea, jukumu jingine ni pamoja na kuendesha programu mbalimbali ambazo zinalenga kuwarekebisha wahalifu hao. Sasa nikirudi kwenye swali lako, niseme ni kwamba Lulu ni kama mfungwa mwingine yeyote yule.
Ndio.
Kwa hiyo anapokelewa gerezani kama mfungwa wa kawaida.
Mnampokea kama mfungwa wa kawaida. Na shughuli tumekuwa tukishuhudia pia baadhi ya wafungwa wakiwa wanakwenda kutumikia katika mashamba, wengine wanakwenda kukata miti, wengine wanakwenda sehemu nyingine tofauti tofauti. Majukumu na yeye hayo pia yanaweza yakamkuta kuweza kuyafanya.
Ndiyo, anawajibika kufanya shughuli mbalimbali na wapo gerezani kwa sababu ni sehemu ya ikiwa ni sehemu ya kifungo chake.
Okay. Na kuna jambo lingine, baadhi ya Watanzania na watu ambao hawajawa na ufahamu mzuri kuhusiana na jeshi la magereza wamekuwa wakisema kwamba labda mtu anapokwenda jela basi huwa tunahesabu zile siku usiku na mchana kama siku mbili. Hili limekaaje, afisa Lucas Mboje?
Kwanza kabisa ni kwamba mfungwa kwa mujibu wa sheria ya magereza,
Ndio.
mfungwa anapopokelewa gerezani anapata msamaha wa 1/3 ya kifungo chake. Na msamaha huo hauwahusu wafungwa wa kunyongwa na wafungwa wanaotumikia kifungo cha maisha gerezani. Ni msamaha ambao upo kwa mujibu wa sheria za uendeshaji wa magereza nchini.
Aha, kwa hiyo ule msamaha mnatoa nyinyi kwa sheria ya magereza, sio kwa ile sheria ya Mheshimiwa Rais.
Ndiyo. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria za kimagereza.
Sasa kwa mfano tumeona Lulu amehukumiwa miaka 2 jela. Kwa hiyo kwa maana hiyo 1/3, kwa hiyo ataweza kutumikia mwaka mmoja na miezi mingapi?
Mujibu wa hiyo ni kwamba ana qualify kupata na ni 1/3 hiyo. Kwa hiyo inajulikana ni kwamba atapata msamaha huo kwa mujibu wa sheria za kimagereza.
Kwa hiyo baada ya miaka 2 maana yake atakwenda kuhudumu kwa mwaka mmoja na miezi kama 4.
Ndio.
Na labda lingine ambalo tungependa kufahamu kutoka kwako, utusaidie. Lulu ana qualify kupata msamaha wa Mheshimiwa Rais? Maana tumekuwa tukizoea tukiona Mheshimiwa Rais, mfano tunaitegemea Disemba 9, tunajua kuna wafungwa ambao watapata msamaha wa Rais. Lulu anaingia, anaweza akaingia katika grupu hilo?
Labda tu nikufahamishe ni kwamba kwa kawaida msamaha wa rais hutolewa na masharti mbalimbali. Kwa hiyo hilo sitaki tulizungumzie.
Ndio.
Ndio.
Aha. Na cha mwisho ambacho tungeliweza kufahamu kutoka kwako Afisa Lucas Mboje, labda utueleze kwa ujumla wake jeshi la magereza limekuwa linafanyaje kazi na utendaji kazi wake kwa ujumla wake, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekuwa wakifikia sehemu na kuanza kulituhumu pia jeshi la magereza kwamba saa nyingine limekuwa linatoa favor kwa baadhi ya wafungwa.
Jeshi la magereza linaendeshwa kwa mujibu wa sheria na kama nilivyoeleza kwamba moja ya majukumu yake makubwa ni pamoja na kuwahifadhi wafungwa aina zote wanaoletwa magerezani chini ya ulinzi halali na kwa mujibu wa sheria, kuandaa programu mbalimbali za urekebishaji wa wahalifu, kuwafundisha wahalifu shughuli mbalimbali za uzalishaji na kuwapatia ujuzi mbalimbali kwa njia ya vitendo ili watakapomaliza vifungo vyao waweze kuwa raia wema. Pia jeshi la magereza lina jukumu la kuendesha shughuli za na huduma mbalimbali za mahabusu ikiwemo kuwapeleka mahakamani, na jukumu jingine ni kuchangia katika kushauri kuhusu namna ya kuzuia na kudhibiti uhalifu hapa nchini.
Ndio. Ndio.
Sisi tukushukuru sana Afisa Lucas Mboje kwa kuweza kuzungumza na sisi Jembe FM kutokea hapa jijini Mwanza, na asante na tukutakie majukumu mema ya kuendelea kulijenga vizuri kabisa jeshi letu la magereza.
Asante sana, nashukuru sana Bwana Mansur.
Bila shaka, bila shaka, kazi njema.
Da.
Asante.
Oh yes.
Tumepata sasa ile black and white ambayo tulikuwa tunajiuliza hapa.
Yeah. Kama ni kiukweli majibu yote yale ambayo yalikuwa ni ya kimsingi tumeweza kuyapata hapo. Na hili moja la mwisho kabisa limenipa fundisho kwamba bwana, ukienda kule ni kama unakwenda chuoni. Mafunzo kwa vitendo.
Maanake huwa mimi huwa naangalia wale ndugu zangu huwa nawapita hapa. Unakuta Pale mtawakati.
mtawakati pale.
Wako hawa Wanne tu, lakini angalia ile eneo ambayo wamechapa.
wanne. Eneo baba.
Walipochapa
kilomita kadhaa.
Ndio nasema kweli wanakwenda kufanyaje?
Mafunzo kwa vitendo.
Mafunzo kwa vitendo. Wazee wa mafunzo kwa vitendo.
Mafunzo kwa vitendo. Hapo tu. Hapo.
Naitwa Amani aka Kidere, natokea pande za kona ya Bwiru. Jembe FM ni redio inayopendwa na watu. Mmoja wapo ni mimi mwenyewe naipenda, napenda kuisikiliza, napenda kusikiliza ma DJ wote wanavyo scratch pale kwenye mashine. Jembe FM naipenda sana, pamoja sana.
93.7 Jembe FM, pamoja sana.